Mtawala siku zote. Tumemfahamu Yesu kama mtawala, pia anatawala kupitia serikali zinazotuongoza, tunazozipigia kura, watiini wenye mamlaka, wenye kuongoza. Anasema kwa maana hakuna serikali isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu, sio? Maanake Mungu anatawala pia kupitia viongozi wanaotuongoza. Ndio maana huenda unampenda Mheshimiwa Mama Samia Suluhu au humpendi, you have to pray for her. Kuna mambo Mungu akitaka kuyafanya ndani ya taifa la Tanzania, hata mtafuta mchungaji wako mwenye upako sana, hata mtafuta askofu wako mwenye upako sana, atamtafuta mtu mwenye mamlaka. Yona alipoenda na upako hakuwa na mandate ya kutangaza taifa zima la Ninawi liweze kufunga, lakini mfalme alipotangaza taifa zima liliweza kufunga na kuomboleza mbele za Bwana. Mungu akitaka taifa zima la Tanzania tuombe juu ya shida fulani, akitangaza askofu wako maombi ya siku 20, maombi ya siku 10 na kitu, watafunga washirika wa kanisa hilo tu. Lakini Mungu akitumia kinywa cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utawakuta hata wapagani wapo wamekusanyika kwenye viwanja, wanaomboleza, wakiomba toba, wakiomba Mungu alikumbuke taifa letu la Tanzania. Jesus is the King. Kupitia watawala wanaotuongoza. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati wao wameokoka hawajaokoka, lakini kuna vitu Mungu atavipitisha tu, whether wanapenda whether hawapendi, lakini kwa sababu Mungu anatutawala kupitia viongozi, mapenzi ya Mungu huwa yanapita na kupenda na kutukuta huku tuliko. Yesu anautawala ulimwengu katika nyakati za sasa kupitia kanisa. Magonjwa, njama za kuchafua taifa zinapotokea, Mungu ana tabia ya kufunua uhalifu huo kwenye macho ya watumishi wa Mungu. Tunapoliambia kanisa funga na kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, waliokuwa wamepanga njama za kuharibu amani ndani ya taifa, tunapoomba kwa jina la Yesu, wanaanza kufarakana kwenye vikao vyao, wanaanza kushindwa kuelewana, wanaanza